Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wasikilizaji wangu. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika somo letu la Biblia Inasema. Naitwa Mchungaji MHAE. Karibu sana katika somo letu. Tuendelee kutazama jinsi Biblia inavyosema. Na bado tuko katika mfululizo wa kutazama uumbaji wa Mungu alivyoumba ulimwengu wetu. Na leo tunaingia sura ya pili katika kitabu cha Mwanzo. Basi karibu sana. Kabla ya hapo nikuombee. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji huyu. Naomba umpe hamu ya kuendelea kutazama na kusikiliza, lakini zaidi ya yote mpe kujua kilichomo katika Biblia. Anza nasi na umalize nasi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu, tumeshamuomba kwa ajili yako ili akusaidie kuweza kuwa na hamu ya kufuatilia masomo haya. Nami naamini kwamba utakuwa na hamu ya kusikiliza na kufuatilia somo hili muhimu la Biblia inachosema. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili tuangalie mambo mengine. Ni baada ya Mungu kupumzika baada ya uumbaji wake, sasa anaamka tena, anaendelea na kufanya kazi zingine zilizokuwa zimebaki. Hebu fuatana nami uweze kuona kilichotokea. Sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 17 kuna mambo yalitokea pia. Tukianzia mstari wa 4 tunaona kwamba siku ile Bwana Mungu alipomaliza kuziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni hazijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Basi ukungu ukapanda kutoka katika nchi, ukatia maji juu ya uso wa wote wa ardhi. Tunaona jambo la kwanza, Mungu anaachilia mvua sasa inyeshee dunia na vilivyomo katika ardhi vipate kuota. Kwa hiyo mvua inaanza kunyesha, mvua ya kwanza kabisa. Lakini jambo lingine tunaloliona hapa katika sura hii, mstari wa 7. Mstari wa 7 tunaona sasa Mungu akimuumba mwanadamu yule aliyemwahidi katika sura ya kwanza mstari wa 26 aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa kwenye sura ya pili mstari wa 7 hapa anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapo tunaona Mungu akimuumba mtu sasa na kumtoa katika dunia. Kwa njia gani? Alitengeneza udongo, akauumba vizuri kwa ustadi, akampulizia puani pumzi ya uhai, yani roho wake, halafu mwanadamu akatokeza. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, tunaona jinsi Mungu alivyotuumba kwa namna ya ajabu ya kushangaza, kutoka katika udongo halafu tukawa wenye nyama, damu na maumbile mazuri sana. Basi tunaushukuru uumbaji wa Mungu, mimi na wewe. Jinsi ulivyo ndivyo Mungu alivyotaka uwe. Kwa hiyo mshukuru Mungu jinsi ulivyo. Na jambo lingine tunaloliona katika sura hii ya 7 ni hili, mstari wa 8. Mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto. Kwa hiyo hapa katika kipengele hiki tunaona mtu anawekwa katika bustani, yani kwenye shamba ambalo Mungu amemwandalia pale Edeni. Hili shamba lilikuwa limejaa kila aina ya mti, na ndani yake kulikuwa na miti pia miwili, miti mingine miwili, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Katika shamba hili, miti yote iliyokuwemo kwenye hili shamba kubwa zuri, Adamu anapewa kulitunza, kulima na kulitunza shamba hili.
Ndani yake kuna miti ya kumfurahisha, matunda yake ale. Akaambiwa kula matunda ya mti wa kila unaouona hapa, isipokuwa mti mmoja tu alikatazwa, unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akaambiwa matunda ya mti huu usile. Kwa nini Mungu alimkataza? Mungu alitaka aone, je, mwanadamu atamtii Mungu? Ndicho Mungu alichotaka kuonyesha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kuombe uwe na tabia ya kutii. Lakini baadaye tunaona kweli Adamu alitii, hakula matunda ya ule mti. Ndani ya mti, ndani ya bustani ile kulikuwa pia na mito. Si muhimu kujua majina ya mito, lakini muhimu ni hii. Mito yenyewe ilikuwa minne. Ulikuwa upande wa kaskazini, mashariki, kusini na magharibi. Kwa hiyo pande zote hii miti ilikuwa ikinyeshwa na hii mito minne. Kwa hiyo Mungu akampa kutunza hii mito na ile bustani ili matunda ya mti yote yaliyomo kwenye ile miti apate kuyafurahia. Kwa hiyo mtu huyu akafurahi sana kukaa katika ile bustani aliyoifanya Bwana Mungu. Na Mungu anamwambia usile matunda ya mti huu, siku ukila utakufa. Mstari ule wa 17 anamwambia siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Adamu lakini akawa mtiifu, hakula. Labda ilikuja kutokea katika sura ya 3 tutakavyoona baada ya kupata mwenzake. Kuna kitu kilitokea. Lakini hapa yeye Adamu akawa mtii, akabaki katika uaminifu, hakula. Sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 25, ule mstari wa mwisho, tuangalie kitu gani kilitokea kingine. Bwana Mungu anaanzisha ndoa takatifu. Mungu anaanzisha ndoa takatifu. Adamu alikuwa peke yake, hakuwa na msaidizi wa kumsaidia. Lakini Mungu akaona, mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu aliona sio vyema Adamu aendelee kubaki peke yake, akila na kufurahi sawa, lakini anataka asiwe peke yake. Akaona huyu hata akiwa hivi peke yake haimsaidii sana. Mungu kwa ujuzi na ustadi na maarifa makubwa alionayo akafanya jambo la ajabu. Biblia inasema akampa usingizi mzito. Kabla ya usingizi mzito, kwanza Mungu akawakusanya wanyama wote akawaleta kwa Adamu. Viumbe vyote alivyoviumba akavikusanya kwa Adamu. Na lengo lake ni kwamba aone labda katika wanyama aliowaumba ataonekana wa kumfanana Adamu ili amsaidie. Biblia inasema akavipitisha viumbe mbele ya Adamu. Adamu akavipa majina. Kama ni ng'ombe, basi jina la ng'ombe likawa ndio hilo. Kama ni mbuzi, jina la mbuzi likawa hilo. Kama ni simba, majina yote ya wanyama Adamu akawapa majina. Kwa hiyo, lakini Biblia inasema hakuna aliyeonekana wa kumfanana Adamu wa kumsaidia. Basi ndipo Bwana Mungu kwa uaminifu na kwa ustadi, Biblia inasema akampa usingizi mzito. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Sasa Mungu anampa Adamu usingizi mzito. Ukiwa mgonjwa sana, ukienda hospitalini wanakupa usingizi mzito ili wakufanyie operation. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuanzisha operation ni Mungu. Kama ni mtu alianzisha operation ye mwenyewe. Operation ya kwanza Mungu ndio aliyeanza. Na usingizi huu mzito aliompa ulimfanya Adamu asijue Mungu anataka kufanya nini. Biblia inasema akanyofoa ubavu wake mmoja, akaenda akauumba, akautengeneza kwa ustadi mkubwa sana, akatokeza Hawa. Huyu Hawa alitoka katika ubavu wa Adamu. Tafiti wa mambo wanasema alitolewa ubavu wa kushoto, na ubavu wa kushoto wanaume wengi tumepungua upande wa kushoto, ubavu wetu mmoja haupo.
Kwa hiyo mama huyu alitoka ubavu wa kushoto wa Adamu. Hivyo basi Adamu akazinduliwa. Mungu akamwamsha baada ya kunyofoa ule ubavu, akamzindua. Mungu akaenda akautengeneza ule ubavu, akamtengeneza Hawa mzuri kabisa, akamleta kwa Adamu. Biblia inasema alipomleta kwa Adamu, Adamu akamtazama. Adamu alipomtazama akamfurahia, akasema, oh, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu, hivyo ataitwa mwanamke. Akamfurahia, akamkumbatia. Kwa hiyo tunaona kwamba ndoa ya kwanza inafungwa na Mungu. Adamu na Hawa wanafunga ndoa takatifu katika bustani ya Edeni. Hivyo basi Biblia inasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Adamu na Hawa walikuwa mwili mmoja, kwa sababu Adamu ubavu wake mmoja ulitolewa akatengenezwa Hawa. Kwa hiyo mwanamke anatoka ndani ya mwanaume. Hivyo basi uumbaji wa Mungu tunauona ukikamilika hapa katika kumuumba mwanamke na kumleta kwa Adamu. Pendwa msikilizaji wangu, uchukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kutazama na kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki. Ni vizuri usiwe peke yako. Kama hujaoa basi ni vizuri kuoa. Kama hujaolewa na wewe ni vizuri kuolewa, kwa sababu Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake, lakini ni vizuri kuwa na msaidizi wa kukusaidia. Mungu akubariki. Vipindi vyetu tunavirusha katika YouTube, Twitter, Instagram na Facebook. Na namba zetu zitakuwa zikionekana hapo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, nikushukuru sana kwa kutazama na kusikiliza kipindi hiki, na Mungu wangu akubariki. Endelea kufuatilia mafundisho haya, maana yatakusaidia. Nikuombee. Mungu wa rehema, asante kwa msikilizaji wangu. Mjalie kufuatilia mafundisho haya na neema yako iwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Asante sana na Mungu akubariki sana. Amen.